Kitu ambacho kinasibu katika ile eneo. Umeona bwana? Afadhali nimekuona mzee wangu. Kuna kijana mmoja ametoka ndani, alafu yule ni mwanafunzi. Umeona bwana? Ametoka ndani na uniform zake. Umeona bwana? Ameelekea sehemu ambayo isijulikanika. Ila mimi ninachohisi kwenye ile nyumba kuna kitu kinaendelea.
Kijana ametoka ndani, mwanafunzi.
Kuna kitu kinaendelea.
Kitu gani kikubwa mno?
Nenda, ukipita hapo, ukipita katika mtaa, kuna nyumba moja ya mzee nani huyu, mzee Kokoli. Achana na mzee Kokoli, mzee nani huyu? Ah, huyu jirani yako pale, mzee nani huyu? Mzee Makanjira. Umeona bwana? Kwa hiyo kwa mzee Makanjira pale, ukikata kushoto, ukimalizia kulia kwenye ile nyumba ambayo chini na udongo, umeona bwana, juu ina manyasi, pale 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 ndo kuna kitu kinaendelea.
Sasa kijana, unataka unipeleke?
Mimi kuna sehemu naenda, wewe nenda, mimi kuna sehemu naelekea mzee wangu. Samani sana.
Unalongea lipo sahihi kabisa kijana.
Kweli mzee wangu, umeona kwa sababu gani nakwambia hivyo? Umeona na kijoto joto hiki nimeamua niliweke begani shati hili, lakini mimi sio mbea, naongea kitu ambacho kilichokuwa sahihi. Kwa hiyo mzee, kama unaenda we nenda, ila hivi unatakiwa ufuatilie mtaa wako, kuna jambo linaendelea.
Ehe, afadhali nimekutana nawe shetani mjalana wewe. Nilikuwa nakutafuta muda mwingi sana nikwambie. Hivi kitendo ulichonifanyia sijakipenda. Alafu mbona napenda sana kupita katika anga zangu nitakazopita mimi? Kwa nini napenda kupita pita? Kila nakokaa mimi napenda kunifuatafuata kwa sababu gani? Unajua umeniumiza kiasi gani mimi mpaka unapenda kunifuatilia katika anga zangu? Unajua nakuchukia kiasi gani? Umenikatisha masomo. Unajua maisha yangu mpaka sasa hivi yanaendeleaje kwa sababu yako wewe? Unalijua hilo? Au unapenda tu kunifuatafuata na kukaa, unapenda kunipatia pitia katika anga zangu? Unajua sikupendi. Tena sikupendi. Na ukiona sehemu nimekaa mimi, pita mbali.
Sikukuharibia mimi masomo yako. Na mimi nifuata maokoto tu kufanya vile vyote. Tambua nilivyofanya vile sio kwamba kwa amri yangu mimi, hapana. Mimi nifuata pesa na vitu vingine viendelee. Lakini sio kwamba nikufanya vile na mimi mwenyewe nilipenda pia, hapana. Najua wao nasoma na pengine sijajua ilikuwa chaje pale nilipokuwa na nikufanyia vile. Nisamee sana.
Kirahisi rahisi tu. Unajua nilijitunza kiasi gani mpaka ukanifanyia mchongo kwa mimi kufanyia kitendo kama kile? Afu unasema tu, oh, mimi nisamee kwa nililotenda sijakusudia. Unajua mamangu katumia gharama ngapi shuleni kunisomesha? Mpaka kuja kufanya upumbavu wako kama ule. Hivi. Yaani nashinda nikwambiaje kiukweli. Yaani ninakuchukia. Unajua kukuchukia? Sikutaki hata kukuona, na ukiona sehemu nimekaa mimi, pita mbali na mimi. Nakwambia kuanzia leo hii, sitaki cha msamaha wako, sitaki cha nini ukiniona, sitaki unishobokee, sitaki salamu yako. Pita pita kushoto nipita kulia. Sio unanielewa?
Sawa kama umeamua hivyo, maana nimekuomba msamaha, hautaki kunisamehe. Kama unaona kunifanyia hivyo utafanya halali kwako, poa, haina noma. Lakini watu washakuharibu.
Kilichotokea siku ile nyumbani. Maana nilikurupuka kuongea maneno yale pasipo kujua wewe na yule mpoje. Kwa hiyo naomba kunisamehe kwa kilichotokea nyumbani siku ile kakaangu.
Da. Yaani kweli nimekubali. Umeona bwana? Kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Unavyoniona mimi katika maisha yangu sijawahi kupitia ujinga ujinga unaofikiria wewe. Na mimi sio mjinga kama wewe. Umeona bwana? Kuna kitu kimoja ulinikera sana siku ile. Wewe uliniona mimi kama fisi, si ndio? Ulinichukulia kama mimi boya boya, nilikuacha kwa ajili upo nyumbani kwako. Ila hivi sikia, mimi nimeshindikanika. Mimi nilishawahi kupanda juu ya mnazi, alafu nikajiachia pwa kuanzia chini mpaka juu. Umeona bwana? Nimepitia mambo mengi. Bahari ile, bahari ya Hindi, meli ya Titanic, mimi ndo nilishika chini, nikashuka nayo mpaka chini, nikazama nayo. Nilizamisha mimi meli ya Titanic. Umeona bwana? Na mimi ndo nimemfukuza Roma Tanzania mpaka kahamia huko alipokuwepo. Kwa hiyo ukija kwangu mimi, yani cha kwanza unatakiwa utulie. Usinichukulie baridi. Mimi mwenyewe na mapigo yangu ambayo kwanza wewe unavyokuangalia hauna kitu chochote. Umenifukuza nyumbani kwenu eti oh, mwanangu unamharibu, sijui kafanyaje. Ni mharibu amekuwa samaki.
Karibu Ostazi. Ila mimi nilikuwa naelekea gengeni, lakini baba hayupo.
Sawa, nilikuwa shida na babako. Ila kwa vile babako hayupo, babako tutaonana naye kwa wakati mwingine. Ila kuna maswala kidogo nilikuwa nataka nikuongee na wewe au nikuulize kuhusu yule shemeji yangu. Babako alikuja pale nyumbani, alimkuta mke wangu akaanza kumuelekeza kuhusu wewe. Kweli nilikuwa shida sana na babako. Ila kwa vile babako nimemkosa sio mbaya. Babako nitaonana naye wakati wowote ule. Pindi nitapoonana naye nitamuelekeza pia. Ila nilikuja hapa kwa nia moja. Babako alikuja pale nyumbani pale. Alimkuta mke wangu, mimi ndo nilikuwa zangu nimeenda msikitini. Narejea pale kuja kupewa taarifa kuwa wewe shemeji yangu mie wakushawishi vibaya kuhusu wanaume, kuacha shule. Ni kweli hayo na niliambiwa pale ama shemeji yangu mimi wasingiziwa tu? Maana sielewi.
Ostazi, kiukweli yanayoongeleka hata mimi nimeyasikia. Ni kweli babangu anapenda mimi nisome, lakini hafuatilii miundombinu ya shule. Alafu mimi nina mambo kibao yanayoniandama. Nikija nikirudi nyumbani hamna mtu wa kunifariji zaidi ya yule rafiki yangu.
Ni mharibu mwanao amekuwa samaki. Binafsi na kuangalia sana we binti. Sipendi unifuatilie. Mdogo wako mimi kama rafiki yangu. Na wewe hujui tu. Namshauri kwenye vitu vingi. Namshauri kuhusu masomo, namshauri kuhusu vitu vingi tangu alipokuwa anasoma kule shuleni kidogo basi. Umenielewa sijui? Usinichukulie kama mimi akili sina. Umeona bwana? Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa ukae ujue kitu gani kinaendelea. Kwanza unaonekana watoke choo marage na mume wako lazima yaungue. Umekaa umbea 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 mashavu kama paka la baa. Umeshanielewa? Usije ukanifuatilia fuatilia tena.
Yaani kakaangu uniambie mimi paka la baa, sijui nitukane tu si lolote. Mimi kwangu hapa sawa tu. Mimi nilichokusimamisha hapa kakaangu, naomba unisamee kwa kilichotokea siku ile nyumbani. Yaani unitukane matusi yote, mimi naomba imradi afanyaje aishe. Ulivyotoka pale mimi ndo nikakaa chini na mdogo wangu ndo kanielekeza kwamba wewe na yeye ampo kwenye mazingira yote tofauti kama ninavyofikiria mimi. Kwa hiyo mimi naomba ufanyaje unisamee tu kakaangu, tena karibu sana nyumbani. Sio kama nilivyokufukuza siku ile, hata kama siku nyingine unataka kuja pale nyumbani mimi siwezi nikakufukuza kwa sababu mdogo wangu shanielekeza. Mwanzo mpaka nakuja kukufukuza wewe mdogo wangu mimi sikuwa sijakaa naye chini kunielekeza masuala kama hayo. Na ndio maana nimekukaripia wewe. Kwa hiyo naomba nisamee.
Wanasema hivi, kitabu cha Mungu cha maandiko kinasema samehe 7 mara 70. Ila Kwangu mimi mama umefeli. Siwezi kukusamehe kwa sababu nimekuja nyumbani kwako. Nilipofika pale nimekuja kwa bashasha kumuona yule rafiki yangu, lakini wewe ukanichukulia kama mimi akili sina. Mimi sina msamaha huo. Siwezi kukusamehe. Umeshaona bwana? Alafu usiniletee tumbo lako, tumbo kama jiko la gesi, unakuja kwangu mimi eti oh nisamehe, wakati wewe mwenyewe ndio umekuja kwangu umenichamba, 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 umenifunua. Wewe umekuwa Zuena. Wewe umekuwa Zuena au wewe umekuwa Majuma Nchokonoe? Ukitoka na jambo lako huko, ulikola na mume wako usiku, moja kwa moja ukalibeba, umekuja kunishushia mimi buu. Kama mvua masika au mvua ya kiangazi. Mama, samahani. Hapa hakuna msamaha. Hakuna cha nini? Hakuna cha msamaha. Hapa ondoka. Hebu niache na maisha yangu. Wewe mama una kichani. Yaani watu wengine wanakuwepo, wana mambo yao huko, mume wao kamkera usiku, anakuja nalo moja kwa moja anakushushia wewe.
Haya sasa makubwa. Mtu unamsimamisha ili anisamee, anaingilia kunichamba. Kwa hili nimejishusha kwa mkaka huyu, nimemwomba msamaha kanikatalia. Haya bwana, liwalo na liwe, atajua yeye.
Ananishauri mambo mazuri na huwa napata faraja na kupata moyo wa kuendelea na shule. Na huwa ananishauri nisome kwa bidii, japokuwa yeye aliishia njiani. Lakini yanayoongeleka hayana ukweli wowote. Kiukweli mimi roho inaniuma kuona wanamsingizia mambo mengi. Roho inaniuma sana kwa sababu wanamsingizia rafiki yangu wa pekee ambaye ananifariji mambo mazuri. Yaani mimi nikipitiwa na misukosuko kibao, nikienda kwake ndo faraja ya pekee iliyobakia. Leo hii wanamsingizia mambo ambayo hayapo. Mimi roho inaniuma. Nakuomba niamini ninachokwambia. Hamna lenye ukweli hapo. Kila kitu ni uongo. Wanamsingizia tu. Nakuomba usimhukumu kwa chochote. Nafurahi nikiwa namuona naishi kwenye maisha ya furaha. Ili mimi nikipitiwa na majanga yote, yeye ndo anabaki kuwa furaha kwangu na kunifariji. Nakuomba usimhukumu. Nakuomba sana ustazi. Yanayoongeleka kweli yapo, lakini sio yeye muhusika. Yupo mtu anayehusika na mambo yote. Nakuomba usimfanye chochote rafiki yangu, nampenda sana. Nakuomba sana ustazi.
Nitakaa chini kidogo niongee na baba yako. Hili nielewane vizuri na nimwaminishe kuwa shemeji yangu hahusiki na kukushawishi wewe vibaya. Na wewe pia natakiwa nikuchunguze vizuri wewe. Nyamaza binti yangu, usilie. Usilie. Nitaongea na baba yako na pia nitaongea na yule shemeji yangu. Baba yako nitamwaminisha vizuri mpaka haelewe. Siwezi kukubali jambo kama hili kutokea wewe. Haya, moja nilikuanza huku kwanza mara moja kwenye mishe zangu nikafuatilie hela. Baadaye nitarejea zangu nikija kutana na baba yako tu. Mimi nitamuelekeza vizuri. Ila usilie, focus na masomo yako. Haya, uje nifike pale mara moja narudi.
Hello, hello,